Entertainment.
Batisti, naomba usigeuke. Tulia hivyo hivyo na kuomba usifanye chochote, maana itagharimu maisha yako. Kuna maswali nataka nikuulize. Hivi unajua nini kuhusiana na kifo cha Raya na Razaki? Kuna chochote unachokijua kuhusiana na Desemba 3? Pumbavu. Huu ndo mshahara wa dhambi. Kwa heri Batisti.
Halo mheshimiwa, heshima kwako. Kwa jina naitwa Rajabu Msafiri. Kiongozi. Ni mimi ni mwandishi wa habari kutoka gazeti la African Shine Times. Mheshimiwa. Mheshimiwa, ni kwa sina la ziada zaidi ya kutaka kuonana na wewe kwa kesho mheshimiwa, kama utakuwa na muda. Samahani sana mheshimiwa. Mheshimiwa. Kwa muda huo mheshimiwa, kwangu mimi haitokuwa mbaya sana, sababu pia niko kwa ajili yako na vile mimi nitakuja tu. Napafahamu vizuri mheshimiwa. Haya sawa, muda huo basi mimi nitakuwepo hapo.
Ile grupu ambayo imekwenda kule uwasiliane nao, nasikia ukishawasiliana nao
Sawa. Ndio.
ujue kwamba taratibu za kule zinakwenda vipi, ili tuweze kupanga tuje twende kule,
Sawa mheshimiwa.
kwa sababu taarifa tutakazozipata ndipo tutakapomfahamisha mheshimiwa kwamba sisi tutakwenda kule.
Sawa.
Unasikia? Tukishakwenda kule tutafanya kazi za kule kwa siku mbili.
Sasa hivi mheshimiwa.
Karibu.
Asante. Vipi hali?
Safi.
Safi vipi? Bwana vipi? Safi vipi? Mheshimiwa, za siku nyingi. Pole na majukumu.
Nzuri tu za ushapoa za nyumbani.
Kazi zinaendaje mheshimiwa?
Safi, karibu.
Haya mheshimiwa, mimi leo mgeni wako mheshimiwa.
Karibu. Ndio.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi ni mwandishi kutoka gazeti la African Supershine. Naitwa Japhet. Leo nimekuja kwa issue maalum. Kwa hiyo kama kuna uwezekano mheshimiwa, kijana wako kama anaweza akapitisha kwa ajili ya mazungumzo yetu mimi na wewe, nitashukuru mheshimiwa.
Ndio.
Kazi zinaendaje mheshimiwa?
Kazi tunapambana nazo. Naona hivi sasa mna waandishi mnatufuatilia sana kwa ajili ya uchaguzi. Unaona mko hea hea kupata Habari za kuwapeleka kwa wananchi.
Mheshimiwa, ni kweli. Ni kweli tupo sana, tupo na mchaka mchaka mkubwa kwa ajili ya uchaguzi mheshimiwa.
Ndio.
Lakini leo tulichomleta mheshimiwa ni private issue. Mheshimiwa. Mheshimiwa, kama nilivyokuambia kilichonileta leo ni private issue kuhusiana na hiyo simu unayoiona hapo, ni imekutwa maeneo ya mauaji, maeneo ya Mabibo, na isitoshe zaidi hayo majina matatu. Kuna jina la Raya na jina lako Kikwa, ndio kilichonileta hapa. Na kingine, nini maana ya Desemba 3? Kuna nini kinaendelea kati ya Desemba 3 na hayo majina yalokutwa kwenye hicho kikaratasi? Na isitoshe kuna jina lako mheshimiwa. Sasa sijajua nini kinaendelea kati yako na hayo majina mheshimiwa. Ndio maana leo kimenileta hapa kwa ajili ya mazungumzo yako ili nipate kujua jamii niijuze vipi kuhusiana.
Wewe kama nani?
Mimi mheshimiwa nimekuja hapa kama mwandishi ili nitake kujua hayo maswala mheshimiwa.
Wewe kilichokuleta ni hicho?
Mheshimiwa, mimi ni mwandishi mheshimiwa.
Wewe ni nani? Mwandishi ndio unafanya kazi hii?
Nimekuja kwa ajili ya kupata taarifa mheshimiwa.
Kufuatilia maisha yangu mimi?
Ni kazi yangu kutafuta taarifa mheshimiwa.
Yanakuhusu nini maisha yangu wewe?
Hapana Hapana mheshimiwa.
Sija kukuelezea kwenye wewe unataka nini wewe? Wewe unataka nini wewe?
Mimi ni mwandishi, nimekuja kuchukua taarifa.
Kwa unafuatilia maisha ya watu?
Nimekuja kuchukua taarifa mheshimiwa.
Taifa gani? Kila siku unafuatilia maisha ya watu.
Mwache, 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 mwache nimalize.
Naomba uondoke, ondoka. Naomba uondoke. Ondoka, ondoka. Acha kufuatilia familia ya watu.
Mwache, mwache.
Wewe vipi wewe?
Wewe unafuatilia maisha yangu mimi?
Naomba mwache mume wangu.
Wewe unafuata maisha yangu?
Ah, huyu anaomba uchaguzi huko. Kwa naomba uondoke.
Mwache mimi nionyeshe, mwache, mwache, mwache.
Ah, mume wangu achana nao.
Mwache.
Saizi la vipi?
Salama, habari.
Hebu nisaidie Master SM na maji.
Safi, karibu. Karibu.
Kama na kiashia.
Watu wenzetu kwenye gari ndugu yangu, tusilete vurugu.
Mwanzo mgumu, ilo jambo kila mtu anajua kwangu hukumu, na kuimba najua nashindwa kutusua, na jamini siku moja Mungu atanionyesha njia. Siamini waganga wachawi kunisaidia, au sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao. Kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao, sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao. Kwa kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao. Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa? Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa?